Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya.
Mheshimiwa Jacqueline anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa tishio kwa usalama wa viumbe hai?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, naomba swali lake namba 643 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandaa sera, mikakati na mipango ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatoa elimu na namna bora ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa wadau wote muhimu wakiwemo wananchi katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, wananchi wanahamasishwa kuacha shughuli zinazochangia kuharibu kwa mazingira na kusababisha athari za mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo kukata miti ovyo, kuepuka kilimo kisichoendelevu katika vyanzo vya maji, kuepuka ufugaji unaoharibu mazingira pamoja na uvuvi haramu. Vile vile serikali inachukua hatua kwa kuanzisha na kutekeleza miradi ya kuzuia madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuwahakikishia waheshimiwa wabunge kuwa serikali inaendelea kusimamia sera, mipango na mikakati ili kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inapatikana kwenye tovuti ya ofisi ya Makamu wa Rais www.vpo.go.tz. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Jacqueline ana maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku kwenye nishati mbadala ikiwemo majiko ya gesi pamoja na gesi? B. Serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa maeneo yanayochimbwa madini kama makaa ya mawe pamoja na mchanga yanafukiwa au kurejeshwa katika hali yake ya asili kwa wakati na inavyostahili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya kupunguza nishati ya matumizi ya kuni, na katika mjadala ule kuna maelekezo yalitoka, tulipewa sisi wizara tunaohusika na masuala mazingira na wizara nyingine. Kwanza tuendeleze kutoa elimu kwa wananchi, lakini pili tulitakiwa tusimamie sheria, zipo sheria za mazingira, lakini tatu tulitakiwa tuhamasishe wananchi wapande miti kwa wingi, ili lengo na madhumuni sasa tuirejeshe miti ambayo ilishakatwa kwa muda mrefu. Nimwambie mheshimiwa kwamba jambo alilolishauri la kuhakikisha kwamba tunaweka ruzuku kwenye matumizi haya ya nishati hasa gesi na nishati nyingine, tutalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi kwa namna ambavyo tunakwenda kuhamasisha zaidi wananchi katika masuala ya kutumia nishati bora ya kupikia instead of kutumia kuni. Lakini swala la pili mheshimiwa, tayari tulishatoa maelekezo kwa wachimbaji wote wa madini au wachimbaji wote wa makaa ya mawe kuhakikisha kwamba mashimo wanayoyabakisha baada ya kuchimba wayafukie. Lakini pia tulishatoa maelekezo kwa mameneja wetu wote wa NEMC wahakikishe kwamba wanawapa taaluma, na taaluma ameshapewa wachimbaji wote wa makaa ya mawe ili kuweza kuepuka athari kubwa ya mazingira ambayo inaweza ikajitokeza hapo mbele. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.